Tuanze kuangalia yaliyoandikwa katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari kuu ni kuhusiana na wabunge wengine Ukawa watimuliwa, ni Susan Lyimo na Anastropia Theonest kutohudhuria jumla ya vikao 8 vya bunge. Habari zaidi kuhusiana na taarifa hii ipo ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine iliyopewa uzito, biashara kwenye mataa da marufuku, Makonda kusimamia utekelezaji kuanzia leo. Habari zaidi ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, na pia kuna habari kichwa, bibi adaiwa kumuuza mjukuu albino. Kwa undani wa habari hii ipo ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, wanazuoni wakunwa na utendaji wa JPM, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Wasema hakuna ukiukaji katiba, utumbuaji wa majipu. Na pia kuna habari picha inamuonyesha waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene akikagua kituo kikuu cha mabasi yaendayo haraka gerezani Dar es Salaam jana. Habari nyingine, bibi amuuza mtoto albino kwa wauaji, ni habari ambayo pia ipo ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Simu feki 600,000 zazimwa, wachungaji Pentekoste wamvaa Askofu Gwajima. Kwa undani wa habari hii ipo ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Na kuna habari kichwa ya baadhi za habari ambazo zipo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kikwete ateuliwa balozi wa heshima maendeleo ya kilimo. Watoto washindwa kulala ndani wakihofia kunguni. Kijuu aagiza wageni wote Kagera watambuliwe. Zito, demokrasia unayolilia ni ipi? Ni swali hilo. Ni habari ambazo zipo katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe, habari kuu, Gwajima atimka nchini, adaiwa kukwea pipa kuelekea Dubai. Wakazi da walala makaburini. Ni moja ya habari ambayo ipo katika ukurasa huu wa kwanza, na kwa undani wa habari yenyewe ipo ukurasa wa 8. Na katika yaliyomo katika ukurasa wa kwanza, naibu spika awatimua wabunge wengine Ukawa, bibi adaiwa kumuuza mjukuu wake albino, waliozimiwa simu wavamia simu za bure. Ni habari hizo ambazo zipo ukurasa wa kwanza. Tajiri Moshi asakwa kwa kubaka watoto 14. Kwa undani wa habari hii ipo ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, Askofu Gwajima atoweka, nyumba yake bado yazingirwa. Kamanda Sirro asema hawajui alipo. Msemaji wa kanisa ashangaa askari kutimua mbio walipowaona viongozi wa kanisa. Ndivyo linaandika gazeti hili la Mtanzania, na kwa undani wa habari yenyewe ipo ukurasa wa 4. TCRA tumezima vifaa simu feki 600,000, wasema mpango huo bado unaendelea, usiku wake kama mwaka mpya. Kwa undani wa habari hii ipo ukurasa wa 3. Jambo Leo, habari kuu, PSPF yachungulia shimo, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili. Yadaiwa kuathiriwa na uchaguzi mkuu 2015, wateja walalamika kushindwa kulipa mafao. Yaliyomo katika yaliyomo kwenye ukurasa wa kwanza, JK kuendelea kupaa majuu. Kwa undani wa habari ipo ukurasa wa 5. Kafu wampiga Lipumba maswali 8. Dr. Tulia atuliza wabunge zaidi. Ni gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Majira, Kafu yamfungia Lipumba vioo, aonywa asijaribu kukiumbisha chama, vinginevyo atajishushia hadhi. Chama chajivunia mafanikio 2015 bila yeye, atakiwa kujibu maswali 9. Ndivyo linaandika gazeti hili la Majira, na kwa undani wa habari yenyewe ipo ukurasa wa 4. Zanzibar yaunga mkono JK ashtakiwe, ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Majira. Na pia kuna habari picha hapa inamuonyesha naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Gazeti la Raia Tanzania, Profesa Shivji aibuka na insha tatu za mwalimu, wa bunge Chadema wapata kibano. Na gazeti la Bingwa ambalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, Yanga Sports Club kishindo watua Algeria na kufikia hoteli ya bei mbaya. Nyota 7 ambao lazima watue Simba, Mourinho amchinjia baharini Giggs. Na gazeti la Champion, striker zaidi ya ngoma asaini Yanga. Naam, ndivyo ambavyo ninakamilisha dondoo za magazeti awamu hii ya kwanza.